Unaonaje kama ungeenda kumuoa Lazia?
Mama, unajua vitu vingine tunavyovifanya tunakosea. Tunamuongelea vibaya binti wa watu. Imagine akatoka pale akasikia.
We, ukamwogope kwa nini? Samiri, mwanangu, ni kitu gani kilichokuchanganya pale? Binti mdogo huyu hapa. Msichana ana nidhamu, msichana ana heshima. Hata ndugu zako wanasema binti ni mstaarabu, binti mpole, binti anang'aa. Unaenda kuhangaika na mwanamke ndani, umeme ukikatika mpo giza, hata pa kumtafutia uone.
He! Jamani, ndabilakaliweni, ndabilakali. Jamani. Ngoja niweke na tunguo twangu. Ndabilakaliweni, ndabilakaliweni, si vile wani, niweni, niweni. Ndabilakaliweni. Aka kanguo kamekaa vibaya. Ngoja niweke.
Madam, ili ni friji, sio sehemu ya kuwekea nguo.
Friji
Ili ni friji kwa ajili ya kuwekea vyakula. Si unaona kama hivi haya maji? Kwa hiyo ukiweka hizo nguo humo zinaweza zikaganda kama hivi.
sio sehemu ya kuwekea nguo kivipi? Na kati kuna vidude vya kuwekea nguo kama vya kule.
Hili ni friji kwa ajili ya kuwekea vyakula. Si unaona kuna ubaridi hivi? Ukiweka hizi nguo nazo zinaweza zikaganda kama hivyo. Kwa hiyo sio sehemu ya kuwekea nguo. Sawa?
Hamna bwana. Si kama vya kule tu.
Haiwezekani. Hili ni friji kwa ajili ya vyakula tu basi.
Kwa tukiweka nguo huku.
Zinaweza zikaganda pia nazo.
Kwa kazi yake hii ni kuweka maji.
Maji na vyakula. Kwa hizo nguo hazikaagi hapa.
Ndabila kaliweni, ndabila kaliweni, si
Jamani, ni mshamba hivi? Yaani sijawahi kuona mtu anaweka nguo kwenye friji. Hili ni kwa ajili ya kuwekea vyakula. Yeye anaweka nguo. Sasa si
Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Mke wangu za asubuhi. Mke wangu ndo kwanza nimefika. Hebu basi kwanza nipokee niingie kwanza ndani nipumzike. Nimechoka sana na mkesha jana.
Kwa hiyo uko kukesha kwako huko umerudi hapa mweupe, yani umerudi mtupu, huna chochote, unategemea kitu gani?
Ni kweli, lakini mke wangu sijaja mikono mitupu. Sio unajua mimi mume wako nimekuja nikihubiri neno la Mungu. Ukisoma kwenye Biblia wameandika kwamba watu hawatoishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Bwana litokalo kwake. Kwa hiyo sijaja mikono mitupu mke wangu.
Au labda wenzako wote wanaokesha hawana kazi za kufanya, wewe ndo labda ndo unamjua sana Mungu, umeenda huko umekaa umekesha, sijui umerudi asubuhi, huna chochote, unategemea nini?
Basi naomba nikaribishe kwanza ndani mke wangu, tutaongea.
Hii jamani, ile li kitu likubwa. Sasa na hawa wanafanya nini humu kwa hili kitu? Oh. Na haka nako ni kanini? Haka ndiko kakubonyeza hapa. Jamani, kuna haya mavitu tena. Sasa mbona yamesimama hapa? Hii jamani. Yaani huku mjini kuna mazingira mazuri kweli. Sasa na haka.
Wameweka tena na huku tena na hiki. Na hiki nacho. Hii jamani. Yaani huku mjini tutanenepa kweli, tutanenepeana. Kama likitu lenyewe ndio hili likubwa. Yaani unashinda tu hapa unaangaliaga. Yaani kuna mavitu vitu humo yanachekesha. Sasa hawa mavitu haya yanaondoka au inakuwaje? Jamani. Ha? Kumbe ukigeuka na huku tena.
Mke wangu, ningependa siku ya leo tuweze kujifunza neno ambalo linatoka katika kile kitabu cha Zaburi ile ya 35 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Ningependa tuweze kujifunza kwa ufupi sana somo hili. Na kupitia somo hili la leo tunapaswa kumwomba Mungu aweze kupigana na watesi wetu, aweze kupigana na wale wote ambao wanapigana na hatima zetu. Hivyo basi tuweze kuliona neno hili linalotoka katika kile kitabu cha Zaburi ile ya 35 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili, nao unasema: Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Kupitia neno hili tunajifunza ya kwamba tunapaswa kumwomba Mungu kila siku, siku na mchana, Mungu aweze kupigana na hatima zetu, Mungu aweze kupigana na maisha yetu ya kila siku. Hakika tunakutana na majaribu mengi, tunakutana na watesi wengi ambao hawatuwazii mema, lakini ningependa tuweze kuingia katika maombi ili Mungu aweze kufungua milango ya baraka, milango ya neema, ili aweze kuibariki siku hii yetu ya leo. Amina. Tuombe mke wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, tuko mbele zako Baba, mimi pamoja na mke wangu tuko mbele zako Baba, tukienda kuomba baraka kutoka kwako mfalme. Tunasema asante Baba, tunarudisha sifa, heshima na utukufu mikononi mwako Baba. Tazama sana wakati kama huu, hatuna kitu mbele zako. Sisi sote ni wanao, tuko mbele zako tukisogea, tukihitaji neema na baraka zinazotoka kwako Baba. Hatuna kitu mbele zako, tumekuja mikono mitupu, lakini tukiamini ya kwamba wewe ndio unayebariki kazi ya mikono yetu, wewe ndio unayebariki maisha yetu ya kila siku. Baba, namleta mbele zako mke wangu huyu uliyenipa kwa mfano wako. Umenibariki, umenipa mke mzuri, mke mwema, mke atokaye kwako, apate kuwa na ustahimilivu, apate kuwa na hekima itokayo kwako. Rekatara baba badose keterindarako sata zekeremendere kosia katara baba badose kete zekataramanose keteria mande vakatara baba dose keterindarako sata via katolomonoko siakata reka baba badose kete riakatara baba badose keterindarako sata vakatana nose keterindarako seterindarako saya. Baba, tuko mbele zako sana wakati kama huu, tupe neema kuweza kuibariki siku ya leo, tupe nguvu, tupe ustahimilivu, mfalme amani. Vyamanako siakataramandoroko seke teterindarako sata baba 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 baroko seke terindarako sata zeke terindarako seke terindarako sata porako seke terindarako sata.
Halo? Habari za huko? Habari za kazi. Unaendeleaje? Hii, hawajakufanyisha kazi ngumu. Aha. Hii nimekukumbuka. Unarudi saa ngapi? Ukirudi uniletee zawadi.
Kuna yale mihogo, yani miumbati. Yani mihogo. Hamna, mi nimezoea miumbati. Ukiniletea hizo chipusi zitaniuma tumbo. Nakupenda pia. Basi safari njema, ukiwa unatoka kazini unakuja. Kazi njema mume wangu.
Hivyo mwanaume una akili wewe? Una akili wewe? Yaani mimi sikuelewi. Yaani wewe unaomba Mungu akubariki kwa hapo ulipokaa. Wenzako wanatoka wanabarikiwa na kufanya kazi. Wewe umekaa unategemea Mungu akubariki, akubariki kwa kipi wewe? Akubariki kwa kipi unachokiona yeye Mungu anakubariki? Yaani kwa maneno yao unayoongea, yaani kiasi kwa maneno yako ndio Mungu anakubariki. Tafuta kazi, tafuta vibarua hata ufanye. Wenzako wanafanya kazi huko viwandani wanapata ajira, yani wewe umekaa unasema Mungu akubariki kwa kukaa hapo, umeamka asubuhi angalia vile jiko lilivyonuna. Hakuna chochote humu ndani. Ndio Mungu akubariki kwa staili hii. Kama sio mambo meusi kitu gani? Mungu akubariki kwa staili hii ni ukae utegemee Mungu akubariki. Ndio hapo unapokaa ndio Mungu anakuletea. Anakuletea hata mchele unga kilo 5 humu ndani. Tafuta hela, fanya kazi. Unapokaa ndio Mungu atakubariki kwa staili gani?
Lakini kupitia neno la Mungu tutaweza kushiba kwa namna moja au nyingine, mke wangu.
Kushiba kwa maneno.
Naamini ya kwamba Mungu ataweza kutubariki kupitia neno hili la leo. Naamini ya kwamba Mungu atafanya miujiza.
Samiri mwanangu, umemwona huyu msichana hapa Razia?
Nimemwona.
Umemwona eh? Unamuonaje kwanza kwa muonekano wake huyu? Wewe si ulisema mwanangu umeenda kuoa kijijini upate mwanamke mwenye adabu na mwanamke mwenye heshima. Huyu Razia tuko naye hapa miaka karibia miwili. Mtoto mzuri, mtoto mpole, mtoto msikivu, mtoto hata wewe ukiwa upo anatupokea sisi. Lakini mwanangu umeenda kutuletea lile gumegume. Hatujui hata lilipotokea. Hatujui hata linashughulika na nini. Unatuletea humu ndani. Mwanangu, unaonaje kama ungeenda kumuoa Razia?
Mama, unajua vitu vingine tunavyovifanya tunakosea. Tunamuongelea vibaya binti wa watu. Imagine akatoka pale akasikia.
We, ukamwogope kwa nini? Samiri, mwanangu, ni kitu gani kilichokuchanganya pale? Binti mdogo huyu hapa. Msichana ana nidhamu, msichana ana heshima. Hata ndugu zako wanasema binti ni mstaarabu, binti mpole, binti anang'aa. Unaenda kuhangaika na mwanamke ndani, umeme ukikatika mpogiza, hata pa kumtafutia uone. Mwanamke huyu hata ukisema unatoka naye huyu, watu wote wanakushangaa mwanangu.
Mama, huyu Razia bado mdogo. Endapo mimi nitakapomuoa huyo, majirani na jamii inayotuzunguka watachukuliaje sisi? So tunaona sisi hatuna akili. Eh?
Kwa hiyo ulivoleta hiki kituko na kuleta mikosi katika nyumba hii na kuleta damu chafu katika nyumba hii, kwa hiyo umeona bora kuliko kumchukua Razia, unaogopa utachekwa. Kwa hiyo huyo mtu wako ulioleta hatocheka.